Pendo Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Ni nzuri.
Upo?
Nipo namshukuru Mungu.
Hebu ningependa ujitambulishe kwa majina yako ili watazamaji waweze kufahamu wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Emmanuel Edward Suhuzwa, ninaishi hapa hapa mazingira haya haya, ni muumini wa hapa FPCT Murusi Galilaya.
Je, umeshabatizwa?
Ndiyo, nishabatizwa.
Na huduma kanisani ni unatoa huduma gani kanisani?
Mimi hapa kanisani ni mwimbaji na pia ni mwimbaji wa praise.
Asante sana. Lakini pia vile vile tungelipenda kufahamu kwamba katika kielimu ya dunia unasoma kidato cha ngapi? Lakini kwa shule ya Jumapili kama Sunday wewe ni nani pia?
Mimi ni mwanafunzi wa sekondari kidato cha tatu.
Na baada ya hapo kwa upande huduma ya Huima hapa unatoa huduma gani?
Kwa upande wa hapa huduma ya Huima mimi ni mwimbaji.
Asante sana. Sasa naona hapo toka tumefika hapa tunaona tu watoto wanazunguka zunguka wakiwa wanapita pita, wengine wanashamra shamra, tumeona kuna mapambo mapambo. Unaweza kutuelezea labda kuna kitu gani kilichoko hapa?
Leo ni sikukuu ya watoto ambapo tunaazimisha au tunakumbuka siku aliyozaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndio maana unaona watoto wanarukaruka, wanashamra shamra, wamefurahi.
Asante sana. Kwa siku ya leo tumeona wewe uliweza kutulisha neno, uliwalisha na watu wote wakawa wamefurahi sana. Hivi ilikuwa kuwaje na ulijisikiaje toka walivyopanga kwamba Emma atahubiri? Na ulijisikiaje na baadaye kwenda kanisani, maana kanisa hili ni kubwa sana kwa macho ya kawaida ukiliangalia. Ulijisikiaje wewe walivyotaja jina lako kwamba utahudumia madhabahu?
Kwanza kabisa mwalimu wangu alivyonifikia na kuniambia kwamba nitasimama kuweza kulifundisha neno la Mungu, kulihubiria kanisa. Kwanza kabisa nilikuwa na hofu, je, nitaweza? Pili, nikajitia moyo kwamba Mungu ndiye anayeniwezesha, na niliendelea kumwomba Mungu akanisaidia, akaniwezesha, akanipigania mpaka kufikia siku ya leo ambapo ndo umeona nimetoa huduma hiyo. Mungu amenijalia. Kwa hiyo nilisikia furaha sana na nimefurahi sana kuweza kutoa huduma.
Unaweza kutuambia kwamba je, ni nani aliyekupa mistari au somo la kusoma kwa siku ya leo kanisani, au labda wewe mwenyewe tu ulikaa ukafikiria baada ya kuambiwa kwamba utahubiri na ikawa imekuja kichwani kwako kwamba leo lazima nihubiri hapa?
Kweli nilikaa na kufikiria kwamba ni neno gani litakalotolewa na nikamuomba Mungu na Mungu akanisaidia.
Asante sana. Ni ujumbe gani unaweza kutuambia na kuwapatia watazamaji wengine wanaokutazama sasa hivi ili waweze na wao kujifunza jambo lolote kutoka kwako?
Mimi ambalo ninapenda kuambia watazamaji ambao mnanitazama siku ya leo, mimi ningependa kuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Na wewe mwanadamu unayo nafasi, wewe mtazamaji unayo nafasi kubwa sana ya kuweza kumwamini Mungu, unayo nafasi kubwa sana ya kuweza kumpokea Bwana Yesu. Maana Bwana alikufa msalabani, na leo sisi watoto au watoto wote ambao mnaona leo wana shamra shamra, wamefurahi, tunaazimisha siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Na wewe kama mtazamaji, ningekuomba ufungue moyo wako, Yesu azaliwe ndani ya moyo wako, kwa maana ipo siku ambayo utalitafuta neno na wala hutaliona.